Jaji Mkuu Bi Martha Koome anaitaka Tume Huru ya Uchaguzi nchini IEBC kuonyesha ithibati kwamba imesahihisha dosari zilizosababisha matokeo ya uchaguzi wa urais mwaka 2017 kufutiliwa mbali. Lakini IEBC imejibu kwamba uchaguzi mkuu unahusisha shughuli nyingi ambazo imeangazia kuhusiana na matayarisho ya uchaguzi.
We are ready to handle all the EDR petitions optimally, including taking care of the anticipated scenario where we have an increase in the number of petitions compared to those launched in the previous EDR cycles. But in all this, we keep praying that the IEBC will conduct elections in a way that engenders confidence of the people, so that the results that they announce will be accepted by many people, and that way we will have less disputes. Through this continuous improvement, we are building a culture of constitutionalism and the rule of law.
Because election is a process, there are many components. And so I don't know which one is particularly, but in terms of the Supreme Court judgment, and we have said it even when we were here in this very place, that the Commission shall comply and has complied with what the Supreme Court judgment was in terms of preparation for elections and on matters related to the results path.
Na mtazamaji, kwa wanaotazama kupitia KTN Home, ungana nasi kwenye KTN News kwa taarifa zaidi. Eneo la Pwani ni maarufu sana katika sanaa ya bendi za muziki ambazo kwa miongo kadhaa zimekuwa zikiwaburudisha wageni na watalii katika maeneo ya burudani na hoteli zilizoko kwenye fukwe za bahari. Bendi kama vile Mombasa Roots, Safari Sounds, Lenny and the Keyboard miongoni mwa nyingine zimeendeleza tamaduni ya pwani kupitia muziki, japo kwa sasa zinachanganya nyimbo za kizazi kipya. Na huku uchumi ukiendelea kuimarika baada ya pigo la corona, taswira iko vipi? Tobias Chanji na tathmini zaidi.
Eneo la pwani limesifika kwa muda mrefu sana kwa kutumbuiza kupitia bendi kutoka kwa watumbuizaji wa kimataifa, mfano kundi hili kutoka Uhabeshi hadi bendi za humu nchini. Bendi za nyumbani ni kama vile Mombasa Roots iliyoanzishwa rasmi miaka ya 70 na kutunga nyimbo kama Malaika, Jambo Bwana, Kashalangu pamoja na bendi ya Safari Sound iliyoanzishwa miaka hiyo hiyo na kutunga nyimbo kama Lala Salama na Polepole. Pwani Kusini, bendi kama vile Lenny the Keyboard imestahimili mawimbi kwa miongo mitatu.
I've had the privilege of performing in Switzerland for a very short stint, and but the most lucrative, or rather the best, what can I say? The best stint I had was when I got a contract with a cruise ship, which I did alongside. It was me, by then it was me, and of course our maestro lady Nyota Ndogo, and we really did a nice job on the cruise ship, and it really gave us a lot of uplift in the cruise ship. That was the best stint I think I've had in my entertainment.
Janga la korona lilikuwa limelemaza tasnia ya burudani na kuwalazimu baadhi ya wasanii kuanza kuuza mboga. Ila kwa sasa wingu la imani limeanza kutanda.
Wajua at that time mwanzo wageni walikuwa hata hawako hizo hoteli kubwa kubwa.
After the corona, it actually gave us an advantage of the fact that a lot of the locals are now coming. We don't really depend on the tourists. We depend mostly on local tourists, and they've really given us support.
Bidii yao imeendelea kutanua biashara, Mombasa Roots wakisambaza mbawa zao katika kaunti nyingine za pwani. Na kwa upande wa pili, Lenny Keyboard wakiamua kufungua eneo lao la burudani baada ya kutalii ulimwengu.
I think it's high time, due to the pressure I'm getting from my fans, I need to open something where everybody can come And watch the music without the hassles of having to be in a 5-star hotel or whatever. So this is what I come up with. This idea is what I come up with. You can see in the background. This is a joint I've just opened. It's situated at Diani Bazaar Shopping Center, and it goes by the name the Octave Bar and Restaurant. But actually, it's more or less an entertainment hub.
Kama Mombasa Roots tumejulikana kwa hiyo style ya chakacha na tumewakilisha sana hii pwani, hakuna mtu ajui hiyo band Mombasa Roots.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.